Ujambo na uhali gani mtazamaji wa Usajili TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ni kukaribisha tena tupate kujuzana usajili unaoendelea uliokamilika ndani ya kikosi cha Simba Sports kuelekea msimu wa 2025 2026. Na hapa ninayo mambo makubwa matatu ya kukujuza. Jambo la kwanza, wachezaji wote ambao wameshapewa mkono wa kwaheri, yaani hawatavaa jezi ya Simba msimu mpya, lakini pia wachezaji ambao madili yao yameshakamilika kujiunga na kikosi cha Simba, yaani wameshapewa mikataba ya miaka kadhaa kuitumikia Simba Sports, bila kusahau wachezaji wote ambao wanakaribia kusajiliwa na Simba Sports kuelekea msimu wa 2025 2026. Unatakiwa kufanya nini? Mtazamaji wa Usajili TV, unatakiwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali zote za usajili kutoka ndani ya kikosi cha Simba. Kama bado hauja subscribe, yani kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo. Na moja kwa moja tuanze na wachezaji wote ambao hawatavaa jezi ya Simba msimu ujao, yani wamepewa mkono wa kwaheri, wamepewa thank you, kwa heri ya kuonana. Mchezaji wa kwanza ni raia wa Tanzania Kelvin Kijili, hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba msimu mpya baada ya kupewa mkono wa kwaheri na kudumu katika kikosi cha Simba kwa takriban msimu mmoja tu. Lakini pia Augustine Okejepha, raia wa Nigeria, naye pia amedumu ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu mmoja, amepewa mkono wa kwaheri. Bila kumsahau Hussein Kazi, raia wa Tanzania aliyekuwa akidumu katika eneo la beki wa kati, naye pia amepewa mkono wa kwaheri. Lakini pia Valentine Noma, beki ya pembeni, beki ya kushoto, naye amepewa mkono wa kwaheri, hata kuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia Aishi Salum Manula ambaye dili lake la kujiunga na Azam FC limekamilika na yupo huko, naye hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Fabrice Luamba Ngoma, raia wa DRC Congo, eneo la kiungo, naye hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Bila kumsahau Debora Fernandes Mavambo, raia wa Angola mwenye asili ya DRC Congo, naye hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2025 2026. Kwa nini wachezaji hawa wamepewa mkono wa kwaheri? Wapo ambao mikataba yao imemalizika lakini imeshindikana kuirenew, yani kuongeza mkataba kuendelea kusalia na kikosi cha Simba. Lakini pia wapo wachezaji ambao viwango vyao havijawashawishi mabosi pamoja na makocha, yani benchi la ufundi la Simba Sports, kwamba watakuwa na uwezo wa kuipigania nembo ya Simba kuelekea msimu wa 2025 2026, kuhakikisha wanarejesha heshima pamoja na furaha ndani ya Simba Sports baada ya Simba Sports furaha kukosekana kwa takribani misimu minne mfululizo. Tuandikie pia maoni yako juu ya wachezaji hao wote ambao wamepigwa chini na Simba Sports. Unafikiri Simba wapo sahihi au hawapo sahihi? Moja kwa moja tuingie katika orodha ya wachezaji wote ambao madili yamekamilika kuitumikia Simba, lakini pia madili yanakaribia kukamilika kuitumikia Simba. Mchezaji wa kwanza huyu ni Wilson Nangu, na Wilson Nangu alikuwa akidumu katika kikosi cha JKT Tanzania, beki wa kati, lakini pia amedumu katika timu ya taifa ya Tanzania. Wilson Nangu ana umri wa miaka 23, amesaini mkataba wa miaka miwili na Simba Sports, hivyo msimu wa 2025 2026 atavaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nangu anaweza kucheza kama beki wa kati, yani center back, na beki wa pembeni wa kushoto, yani left back. Yes, Wilson Nangu yeye ni mwekundu wa Msimbazi Simba. Dili hilo limeshakamilika. Na mchezaji mwingine huyu ni Basiala Amongo, unaambiwa yeye ni mzaliwa wa Disemba 29, 1998, ana umri wa miaka 26, raia wa DRC Congo, anacheza nafasi mbili tofauti uwanjani, yani central midfield, yani kiungo wa kati, pamoja na attacking midfield, yani kiungo mshambuliaji. Amecheza vilabu viwili katika historia ya maisha yake ya soka, Maniema pamoja na Sanga Barende, zote za pale DRC Congo. Unaambiwa kiungo huyo tayari ametengewa mkataba mnono wa kujiunga na kikosi cha Simba kwa sababu katika eneo la Tunaona kina Augustine Okejepha, kina Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Debora Fernandes wamepigwa chini, hivyo Basiala Amongo atakwenda kuchukua nafasi ya mmoja wakati ya wachezaji ambao wameshapewa mkono kwa heri mpaka sasa. Na mchezaji mwingine ambaye dili lake limekamilika ndani ya kikosi cha Simba, huyu ni Abdalla Charles Semfuko mwenye umri wa miaka 21. Simba amekamilisha usajili wake akitokea Coastal Union ya pale jijini Tanga. Huyu ni raia wa Tanzania, amekamilisha dili lake kwa mkataba wa miaka 2. Kila kitu kimekamilika. Semfuko ni mali halali ya Simba Sports Club. Tunaweza kusema karibu Nyamani Charles Semfuko, karibu Nyamani Abdalla Charles Semfuko, huku ukaipigania nembo ya Simba Sports, lakini pia ukawe zao jema, ukawe zao zuri kwa timu ya taifa ya Tanzania. Lakini vipi kuhusu usajili wa Feisal Salum Abdalla ndani ya kikosi cha Simba? Tunaambiwa Mohamed Dewji ameingilia kati dili la Feisal Salum Abdalla ndani ya kikosi cha Simba na amekutana na kambi ya Feitoto ili kumshawishi nyota huyo kujiunga na Simba mara tu baada ya michuano ya Chani itakapomalizika. Na Mo amefanya kikao na kambi ya Feitoto jijini Dar es Salaam ambako ndiko makao makuu ya Mohamed Dewji, lakini pia kambi ya Feitoto inapatikana huko. Mo Dewji akiweka ofa mpya ambayo imeipiku ile ofa ya Dar Young African, na ofa mpya ya Simba ni mkataba wa miaka 3, lakini signing on fee, yani pesa ya Fei akisaini Simba ni shilingi milioni 800, lakini bila kusahau mshahara wa shilingi milioni 50 kila mwezi, nyumba pamoja na gari. Hizo ndizo ofa ambazo Mohamed Dewji ameziweka mezani ili kumnasa Feitoto, lakini pia atapata bonus kila Feitoto atakapofunga na kuassist, yani kutoa pasi ya mwisho itakayozaa bao ndani ya kikosi cha Simba. Na ikumbukwe ofa ya Yanga ilikuwa ni shilingi milioni 750 kama signing on fee na mshahara wa shilingi milioni 40 kila mwezi, ambapo ofa hiyo ni ndogo ukilinganisha na ofa ya Simba Sports Club. Tuandikie pia maoni yako katika sehemu ya comment. Unafikiri Feisal Feitoto akisaini ndani ya kikosi cha Simba atakwenda kuwasaidia vipi kuelekea msimu mpya wa 2025 2026? Lakini pia usajili mwingine ni usajili wa Yakubu Suleiman. Huyu ni golikipa raia wa Tanzania anayekipiga katika klabu ya JKT Tanzania. Unaambiwa Simba wanamtaka kipa huyo haraka sana na taratibu za chini zimeanza, huku Hussein Abel golikipa nambari 2 na nambari 3 wa Simba Sports inasemekana huenda akaondoka. Kwa hiyo huyu atakuwa backup ya Pimpin Kamara ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia vipi kuhusu Boko? Ukisikia Boko wengi wanafikiri ni John Bocco, lakini hapana. Wanaambiwa Simba wamefikia makubaliano ya awali na kiungo wa Coton Sport John Bocco Nchimbo mwenye umri wa miaka 23. Na makubaliano ya Simba na kambi ya mchezaji yamekamilika, kilichobaki ni Simba kumalizana na klabu yake. Msimu uliopita John Bocco Nchimbo alishinda tuzo ya Ballon d'Or ya Cameroon, hivyo Simba wanamtaka sana mchezaji huyu katika eneo la kiungo. Kama Simba watakubaliana na Coton Sport, dili hilo litakamilika haraka sana. Bana, huyu ni John Bocco Nchimbo mwenye umri wa miaka 23, Simba Sports wapo na wanamuhitaji. Lakini pia vipi kuhusu kiungo mwingine anaitwa Higo Kapitango Epalanga, mzaliwa wa Mei 5, 2023, ana umri wa miaka 22, raia wa Angola katika nafasi ya kiungo. Unaambiwa naye Simba wapo kwenye mazungumzo ya karibu na kiungo huyo wa Bravos do Maquis ya Angola, Higo Epalanga Kapitango mwenye umri wa miaka 22. Simba wanamtazama kiungo huyo kama mbadala sahihi wa Fabrice Luamba Ngoma ambaye ameshapewa mkono wa kwaheri hata vaa jezi ya Simba kuelekea msimu mpya 2025 2026. Kiungo huyo anasifiwa kwa kupiga pasi nzuri na magoli ya mbali, hivyo Simba wanahakikisha wanaipata saini ya Epalanga haraka iwezekanavyo. Lakini pia vipi kuhusu beki wa Namungo Anthony Mlingo mwenye umri wa miaka 20, unaambiwa naye yupo kwenye listi ya usajili mpya wa Simba Sports Club. Tayari viongozi wa Simba wamefungua mazungumzo ya mwanzo na kambi ya Mlingo, na wanasimba wakae na watege masikio kuhusu Kinda huyu Anthony Mlingo ambaye ana uwezo wa kucheza beki ya kushoto na beki ya kulia. Hii ni tunu na hazina kwa taifa la Tanzania, lakini pia Simba wakimpata itakwenda kuwa bulbul ndani ya kikosi cha Simba. Bana, hao ndio wachezaji wote ambao madili yao yamekamilika na yanakaribia kukamilika kujiunga ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment juu ya sajili zote ambazo zimekamilika na sajili ambazo nimekujuza zinakaribia kukamilika. Unafikiri Simba watarudia makosa ya misimu minne mfululizo kwa kukosa ubingwa kutokana na sajili hizo, au unawashauri nini Simba ili kuhakikisha wanakuwa bora, wanakuwa imara msimu mpya wa 2025 2026? Kama Usajili TV tunasema endelea kuwa pamoja nasi kwa habari zote zinazohusu usajili wa Simba Sports na vilabu vingine barani Afrika na nchini Tanzania. Usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa na subscribe. Asante na nikutakie siku njema unapoendelea kuifuatilia Usajili TV.